Jamani, nina neno la mwaka ambalo Mungu kanipa, ambalo ndio nakwenda kulifundisha kwa kifupi, sijui kwa kirefu au kwa kifupi, vyovyote. Lakini neno letu la mwaka 2022 Bwana aliloweka katika moyo wangu linasema 2022 ni mwaka wa kupanua mipaka. 2022 is the year of expanding territories. Ni mwaka wa kupanua mipaka. Hilo ndio neno la Mungu ambalo Bwana amenipa kwa mwaka 2022. Ukijisikia kuendelea kumshukuru Mungu hata kabla hujajua kinachozungumzwa, we mshukuru Mungu, lakini ni mwaka wa kupanua mipaka. The year of expanding territories. The year of expanding territories. Mwaka wa kupanua mipaka. Asante, Mungu awabariki. Andiko letu lipo katika Mambo ya Nyakati sura ya kwanza mstari wa sura ya 4, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Biblia ya Kiswahili cha kisasa ndio nimeitumia kwa sababu yenyewe inaita mipaka kabisa. Kiswahili cha zamani inaitwa hose. Sasa nikaona nitumie Kiswahili cha kisasa, lakini pia nina Biblia ya tafsiri ya neno, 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 NEN. Haya, tuanze na BHN, Biblia ya Kiswahili cha kisasa inasema, lakini Yabes alimwomba Mungu wa Israeli akisema, E Mungu, nakusihi unibariki na kuipanua mipaka yangu. Mungu, nakusihi unibariki na kuipanua mipaka yangu. Biblia Kiswahili cha zamani inasema uniongezee hozi. Sasa hozi inawezekana ikakuchenga kuelewa. Nimeamua straight away nitumie hii tafsiri kwa sababu inaeleza vizuri kwamba ni swala la kupanua mipaka, kuinua, kuongezewa hozi. Kile Kiswahili cha zamani maana yake ni kupanua mipaka. Kwa hiyo Yabesi akasema, E Mungu, nakusihi unibariki na kuipanua mipaka yangu. Mkono wako na uwe pamoja nami. Wow. Mkono wako uwe pamoja nami na unilinde kutokana na jambo lolote ovu lisiniumize. Naye Mungu akamjalia yale aliyoomba. Naye Mungu akamjalia yale aliyoomba. Tafsiri ya neno inasema, nimeipenda yenyewe pia kuna kitu imeongezea vizuri. Yabesi akamlilia Mungu. Kuna anasema alimwomba, huku inasema alimlilia. Yabesi akamlilia Mungu wa Israeli akisema, E Mungu, laiti ungenibariki kweli kweli. Yeye anasema laiti ungenibariki kweli kweli. Ile nyingine anasema laiti nakusihi unibariki. Hii inasema laiti ungenibariki kweli kweli na kuipanua mipaka yangu. Mipaka wote wanakwenda sambamba. Kuipanua mipaka yangu. Mkono wako na uwe pamoja nami. Swala la mkono kuwa pamoja naye limerudiwa. Uniepushe na uovu ili nisizurike. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Kwa hiyo hapo pia naye Mungu akamjalia yale aliyoyaomba. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Ili kwa wale wazungu, wale wanaopenda Kiingereza, expanding territories, nimetumia New Living Translation. New Living Translation inasema he was the one, yani huyo Jabez. He was the one who prayed to the God of Israel. Oh, that you would bless me and expand my territory. So this is the year of expanding territories. The year of expanding territories. Please be with me in all that I do. Ile mkono wangu uwe pamoja na wewe, anasema tafadhali uwe pamoja na mimi kwa chochote nitakachofanya. Please be with me. It's about God with us. Mungu pamoja nasi. Anasema Mungu Uwe pamoja na mimi kwa kila nitakachokifanya. Please be with me in all that I do and keep me from all trouble and pain. Keep me from all trouble and pain. Uniweke mbali na masumbufu na maumivu. And God granted him his request. Wow. God granted him his request. Kitabu cha Nyakati wa kwanza kinaelezea habari ya vizazi. Katika sura 9 za hii Nyakati wa kwanza inaelezea habari ya orodha ya vizazi vya kabila la Wayahudi tangu Adamu. Nani ana hata kwa kuanzia tu sura ya kwanza, nani anaweza akakimbia haraka sana akaniambia sura ya kwanza hiyo Chronicles ya sura ya kwanza? Yaani kama ili tu nikuonyeshe kidogo kwamba kila ambacho kilikuwa kinazungumzwa, lakini sitaki hiyo sio topic yangu. Adamu na Seti na Enosh, asante, na Kenani na Mahalaleli na Yaredi na Henoko na Metusela na Lameki na Nuhu na Shem na Ham na Yafeti, wana wa Yafeti, bla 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 na kuendelea. Twende sura ya 9. Nipeleke sura ya 9. Sura ya 9. Hivyo Israeli wote walihesabiwa kwa nasaba, na tazama hizo zimeandikwa katika kitabu cha wafalme na Israeli. Hebu twende mwishoni kabisa mwa hiyo nyakati. Mwishoni kabisa mwa hiyo nyakati nafikiri sijui. Naye Aseli sio akamzaa nani na nini na kuendelea na Ishmaeli, na wanazungumzwa pale na sheria na Obadia na nani. Okay. Lakini nitaka kuambia hivi, sura 9 zinazungumza habari ya orodha ya vizazi tangu kipindi cha Adam anakileta mpaka kipindi cha Waisraeli wakati wanatoka utumwani Babeli. Lakini ghafla sura ya 4 badala ya kuweka tu orodha, anamspoti mtu mmoja anaitwa Yabesi. Yeye badala ya kuelezea tu alimzaa nani si kaweje, akasema Yabesi akamlilia Mungu. Biblia za zamani inasema akamlingana, na akatoa maelezo pale sura mstari wa 9 na wa 10 tutausoma vizuri tena baadaye. Lakini nasema ghafla katika sura ya 4 anatajwa mtu mmoja anaitwa Yabesi ambaye hakuwa kiongozi wala mtu mashuhuri. Wewe tafuta Yabesi sana sana, kuna mahali labda huko mbele tutakuja kuelezana, kuna mji unaitwa Yabesi na inasadikika kwamba uliitwa kwa ajili ya jina la huyu jamaa. Lakini kwa kawaida tu hakuwa mtu wa ajabu, alikuwa mtu wa kawaida tu. Lakini akafanya kitu, nafikiri hata mwandishi hiki kitu kilimstrike, hiki kitu kilimgusa, na akasema huyu habari tusitake tu kuelezana alizaliwa fulani akazaliwa nani kwa nani, hebu tupozi kidogo. Kuna mtu mmoja anaitwa Yabesi. Yeye huyu mama yake akamzaa kwa uchungu, lakini huyu mtu alikuwa anaheshimiwa sana na bla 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 bla. Mstari wa 10 akamlilia Mungu. Biblia ya Kiswahili cha zamani inasema akamlingana Mungu. Kwa hiyo ikaeleza habari za huyu mtu anaitwa Yabesi. Lakini kikubwa sana alimwomba Mungu maombi muhimu sana katika maisha yake, na Mungu akamjibu. Neno la mwaka 2022 linatoka katika maombi ya huyu jamaa anaitwa Yabesi. Hebu turudie tena kuanzia, nianzie mstari wa 9 sasa, kwa sababu ndio mistari ambayo inamzungumzia. Mstari wa 9 na 10, basi habari zake zinaisha. Hakuna mahali kwingine kunaendelea habari za Yabesi, na wala hakuna kitabu kingine kinaelezea habari za huyu mtu. Mstari wa 9, Yabesi aliheshimiwa kuliko ndugu zake. Na tusoma kwenye neno, tafsiri ya neno. Yabesi aliheshimiwa kuliko ndugu zake. Mama yake alimuita Yabesi akisema, nilimzaa kwa huzuni. Yabesi akamlilia Mungu wa Israeli akisema, e Mungu, laiti ungenibariki kweli kweli na kuipanua mipaka yangu, mkono wako na uwe pamoja nami, uniepushe na uovu ili nisizurike. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Na hatuelezwi kwamba alijaliwa mangapi, hatuelezwi kwamba ilikuwaje kwaje, lakini na summarize kwamba alipata haja ya moyo wake. Sasa kuhusu huyu Yabesi, kutokana na mistari hii, jambo moja, alikuwa na ndugu zake, na yeye alikuwa na ndugu zake.
Kwa hiyo hakuzaliwa peke yake. Lakini Biblia inasema alikuwa na heshima zaidi ya ndugu zake wote. Alikuwa na heshima zaidi ya ndugu zake, na wenyewe walikuwa na heshima, lakini yeye alikuwa na heshima zaidi. Nikajaribu kwa kweli, nimetafuta jamani, hata mimi mchungaji wenu nimetafuta kwamba hivi heshima hii inayoelezwa aliipata kabla ya maombi au baada ya maombi? Biblia haielezi. Lakini ninachotaka kushawishika kwamba yamkini heshima hii ni baada ya maombi, kwamba aliheshimiwa baada ya kwamba Mungu alimfanyia jambo hili. Wale ambao walikuwepo mwaka 2018 nilishawahi kufundisha huu mstari huu, lakini hasa nikaconcentrate mstari wa 9. Nikasema it was the year of next glory, mwaka wa utukufu unaoongezeka au unaofuata. Na Mungu amenipa tena, lakini na concentrate kwenye sura mstari wa 10. Nisizungumze sana kuhusu heshima, vyovyote vile ilivyokuwa, hata kama alipata heshima kabla, lakini hapa aliomba heshima zaidi. Kama unaamini kwamba alikuwa na heshima, basi hapa kwenye maombi yake, maombi tu yanajionyesha alitaka heshima zaidi. Kama hii heshima inayotajwa mstari wa 9 ilikuwa ni ile baada ya kwamba ameomba na akapata, basi jina la Bwana libarikiwe, akawa na heshima kuliko ndugu zake. Jambo la pili ambalo tunaliona katika huyu Yabes, alizaliwa na mama yake katika hali ya huzuni na maumivu. Mama akampa jina Yabes. Yabes maana yake mleta maumivu, mleta huzuni, mleta machungu. Tafsiri ya hilo jina Yabes ni mleta maumivu, mleta huzuni, mleta machungu, kwa sababu mama yake alimzaa katika hali ya huzuni na maumivu. Biblia haituambia alikuwa na maumivu gani huyu mama, haituelezi, hakuna mistari ya kusupport kwamba alikuwa na maumivu gani, lakini tu cha uhakika alimzaa katika mazingira ya maumivu. Mazingira ya maumivu yanaweza kawa katika tafsiri yoyote ile. Yanaweza kawa alikuwa na maumivu ya kiafya, inawezekana afya yake ilikuwa na mgogoro. Eti kina mama, hata wale ambao wanatoaga majina ya ajabu ajabu wanasema tabu, mangine wanamuita tabu kwa sababu ulipata tabu wewe kwa wakati wa ujauzito. Kwa hiyo inawezekana kulikuwa na masuala ya kiafya, lakini pia inawezekana alikuwa na jambo linamsumbua huyu mama katika akili, psychological problem. She was affected psychologically. Labda alikuwa na jambo linamsumbua katika akili yake, labda maisha yalikuwa magumu, kwamba huyu mtoto anakuja lakini niko katika hali ngumu kweli kweli, jamani, inasumbua. Inawezekana pia huyu alikuwa katika maumivu labda ya mahusiano, lakini mimi sikutaka sana na mimi pia kujua, lakini elewa tu kwamba huyu mtoto mwanzo wake huyu Yabes haukuwa mzuri, kwa sababu hata mama yake akaamua muite tu mleta huzuni. Angemwita vyote, mleta mikosi, mleta huzuni, mleta nini. Na habari njema nilizonazo ni hizi: haijalishi background yako, haijalishi historia yako ya nyuma, haijalishi hata historia yako ya mwaka 2021. Here we are 2022. Mungu anao mpango mwingine mpya kwa ajili yako. Haijalishi mwaka 2021. Mimi hata sitaki hata yalikuwepo mazuri mengi, asante Bwana, lakini yalikuwepo ya kutuumiza pia. Na huenda kuna wengine wameumaliza mwaka wakasema huu ulikuwa ni mwaka wangu kwa sababu ya maumivu, na huenda wanatamani wamuite ni mwaka wa Yabes, kwa maana kwamba mwaka wa maumivu. Inawezekana 2021 umekuwa ni mwaka wa maumivu kwako, lakini nataka nikwambie, hata kama ulikuwa ni mwaka wa Yabes, yani mwaka wa maumivu, bado Mungu analo kusudi la kukujibu haja za moyo wako. Kwa hiyo mwanzo wa huyu jamaa inaonekana haukuwa mzuri, lakini mwisho wake Unatia moyo. Jambo la tatu ambalo halijaandikwa, lakini kwa kuyasoma maombi yake ninagundua kitu kimoja. Alichoshwa na hali ya maisha yake. Wewe utaomba Mungu akupanulie mipaka wakati unaridhika na hali yako? Utaomba Mungu akubariki kweli kweli kwa sababu una. Kwa hiyo kitu ambacho hakijaandikwa lakini kinaonyesha dhahiri kwamba Yabesi alichoshwa na maisha aliyokuwa anaishi. Akasema, laiti Mungu wangu, laiti ungenibariki kweli kweli, na laiti ungepanua mipaka yangu, na laiti Mungu wangu ungekubali kushikamana na mimi, uwe pamoja nami kwa kila nalolifanya. Na Mungu, nachokusihi pia kwamba hizi baraka zisiletee kuwa na huzuni kwangu mimi au kuwaletea huzuni wengine. Kwa hiyo akasema, Mungu, haya ndio prayer items zangu. Biblia ina summarize ikasema, God granted him. Mungu akampa kile alichoomba. Habari njema nilionayo ni hii, na ndicho nachokiomba. Mungu akakupe haja za moyo wako katika mwaka 2022. Bwana akakupe haja za moyo wako. Tusonge mbele kidogo, twende kwenye maombi ya Yabesi. Kuna vitu ambavyo najifunza kidogo kwenye maombi ya Yabesi kwa kifupi. Kwa ufupi, jambo la kwanza anasema, Mungu, laiti kama ungenibariki kweli kweli. Jamani, hivi wewe inakupa tafsiri gani? Aliomba baraka kidogo. Hivi unaelewa? Ndio maana nimeipenda ile tafsiri ya neno. Inasema hakuomba tu baraka. Alisema baraka, Mungu, laiti kama ungenibariki kweli kweli. Sasa hizi hatuambiwi kwamba alikuwa na maeneo gani. Hii ni baraka tu kwa ujumla katika maeneo yake ya maisha. Anasema Mungu ungenibariki kweli kweli. Lakini alivyokwenda mbele akawa specific. Lakini kwenye hili la baraka alihitaji baraka kubwa mno kuliko alizonazo sasa. Haja yake akasema, Bwana, kama ni baraka double double, kama Maboko anavyoomba hata kuwa na harusi double double. Mimi kwangu ni baraka. Nyie hamuoni kama ni baraka. Mimi kwangu ni baraka. Nikifungisha harusi 10 kwangu ni baraka kweli kweli. Kwa hiyo huyu bwana akasema la kwanza baraka kweli kweli. Kwa hiyo baraka nyingi mno. Abundance of blessings. Don't limit God. Usimweke Mungu kwenye kibano. Mungu anaweza kukubariki kweli kweli. Na Mungu alimpa haja ya moyo wake, tumeambiwa. Jambo la pili, akamwomba Mungu kupanua mipaka yake. Anasema Mungu, panua mipaka yangu. Jambo la pili kwenye maombi yake anasema Mungu, panua mipaka yangu. Na hili ndilo neno letu la mwaka. Lakini kifupi, alihitaji kuongezewa. Hebu tuende kwenye New Living Translation. He was the one who prayed to God of Israel, oh, that you'd bless me and expand my territory. No. Twende kwenye ile Easy to Read Bible. Jabez prayed to the God of Israel and said, I pray that you'd bless me and give me more land. Mipaka yenyewe imetafsiri kabisa kwamba alihitaji ardhi zaidi. Baraka aliyoiomba hiyo ya kupanua mipaka, kumbe ilikuwa alichomba hasa ni ardhi. Lakini leo nitakufundisha mipaka mingi. Hapa alihitaji kuongezewa mipaka, lakini mimi nimetafsiri pia kwamba alihitaji kuongezewa ushawishi na fursa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wanted God to increase him in influence and opportunities. Kwa influence na kwa opportunities.
Tutajifunza zaidi kwa sababu ni somo la leo au ni neno la mwaka. Jambo la tatu, Mungu, mkono wa Mungu uwe pamoja naye. Aliomba mkono wa Mungu uwe pamoja naye. Alikuwa anajua hizo baraka hawezi kuzihendo kirahisi. Akasema, Mungu ukinipa baraka na ukinipa ardhi, ninachoomba mkono wako uwe pamoja nami. Aliomba ulinzi wa Mungu wa baraka zile atakazozipata zote alizokuwa anaziomba. Jambo la nne, Mungu amwepushe na uovu. Kifupi ni kwamba alichokuwa naomba baraka hizo zisimfanye kudhurika yeye na kusababisha madhara kwa wengine. Kwa nini aombe huzuni wakati anaomba baraka? Ambia Mungu niepushe na huzuni, kwamba hizo baraka nazo zinaweza zikasababisha mambo mengine, maumivu kwake au kwa watu wengine. Na hayo akasema Mungu niepushe na maovu yote. Hayo ndio yalikuwa ni maombi. Sasa inavyoonekana, kama nilivyosema mwanzo, Yabesi alichoshwa na kiwango cha maisha aliyokuwa anaishi. Kwa mfano, anaposema Mungu nibariki kweli kweli, kifupi ni kwamba Mungu alikuwa hajambariki kweli kweli. Alikuwa hajaridhika na kiwango cha Mungu kumbariki. Kwa hiyo nataka nikupandikizie wazo kwamba kama Mungu anakwenda anasema Mungu nibariki kweli kweli, maana yake alikuwa anajiona na baraka kiduchu, ana baraka kidogo. Na ndio maana anakuja mbele za Mungu anasema Mungu nibariki kweli kweli. Na oh my God, natamani jamani, tumeufunga mwaka kwa maombi, na mimi naomba huu moto usizimike, na naomba kwa kweli Mungu akubariki kweli kweli hadi ushangae. Kingine kuonyesha kwamba alichoshwa, anasema naomba upanue mipaka. Maana yake ni kwamba aliona mipaka ya eneo lake au shamba lake au mahali pa kufugia. Maana yake shamba, tukisema land, inakusaidia kulima au kufuga. Aliona kwamba hilo shamba lake ni dogo. Mipaka, jamani, tunaelewa mashamba yanakuwa na mipaka, na unaweza ukasema hapa ni eka kadhaa. Sikiliza, inawezekana alikuwa na eka 5, lakini alichokuwa naomba, anasema Mungu panua ili iwe zaidi ya eka 5. Kama inawezekana 10 au 20 au 80 au 100 au laki, ninachosaka mimi Bwana upanue mipaka yangu. Kwa hiyo hakuwa ameridhika na kiwango cha ardhi alichokuwa nacho. Jambo jingine, alitamani hizo baraka ili kwamba Mungu aendelee kuwa pamoja naye, Bwana aweze kutembea pamoja naye. Mimi nachoona kwangu, nafikiri hata katika level aliyokuwa nayo alikuwa anaona kama mkono wa Mungu hauko pamoja naye kivile vile. Akasema, Mungu, nachotamani kingine, mkono wako uwe pamoja na mimi kwa kila ninachofanya. Sikiliza, chochote Bwana utakachogusa kufanya, maanake ni kwamba Mungu, mkono wa Mungu uwe pamoja naye, Mungu awe pamoja na wewe. La mwisho, alitambua madhara ya baraka. Akasema, Mungu, naomba uniondolee maumivu katika maisha yangu hata baada ya kupata hizi baraka tele. Sasa hali hizo tulizoziona zilipomchosha, akaamua kufanya jambo moja, kumwomba Mungu kuzibadilisha. Na Biblia inasema Mungu akamjalia haja za moyo wake. Maombi haya mimi ninavyoona yanahusiana, ni package moja, yanahusiana. Sasa siku za mbele tunapoendelea kudadavua hili somo, nitakufundisha vipengele hivi kimoja baada ya kingine. Leo niruhusu tu nizungumze habari ya kupanua mipaka. Lakini yote haya mimi nayaona yameungana, na tutaendelea kujifunza huko mbele ya safari. Leo nasisitiza au ninaweka mkazo katika eneo moja tu katika maombi yake ambayo ndio linabeba ujumbe wa mwaka 2022, nao ni habari ya kupanua mipaka. Maombi yangu ni kwamba baada ya kulisikiliza vizuri katika ujumbe huu, maombi yangu ni kwamba Mungu akapanue mipaka katika kila eneo la maisha yako kwa mwaka 2022. Ni jambo zuri kutamani mipaka kupanuliwa, na nitakueleza ni kwa nini. Sasa je, mipaka ni nini? Mipaka ni nini? Au tukisema mpaka, mpaka Ni sehemu ambako kitu kinafikia mwisho wake. Mpaka ni sehemu ambayo kitu au jambo linafikia mwisho wake. Mara nyingi neno hili limetumika kutaja mwisho wa eneo fulani, kama vile kiwanja, shamba au hata nchi. Hata nchi ina mipaka, ndio imezoeleka hivyo. Lakini nataka nikwambie kuna maeneo mengi katika maisha ambayo nitakupitisha yanaweza kuwa yamechorewa mipaka. Yaani mwisho wa haya, mwisho wa utajiri wako, mwisho wa baraka zako, mwisho wa kufanikiwa kwako ni hapa. Limit imefikia mwisho. Na ndio maana neno la mwaka huu linasema ni mwaka wa kutoka na kupanua mipaka yako. Mahali ambapo wamekufikiria ndio mwisho wako, kumbe ndio mwanzo. Hapo ndio zilikuwa ni rasharasha, ni mvua ya rasharasha ya masika inakuja, ambayo ni mafuriko, ambayo ni explosion, ni mlipuko. Sijui kama mnanielewa. Kuna maeneo ambayo nitakupitisha ambayo yanahitaji kupanuliwa. Yaani tukisema maeneo mbalimbali ya maisha nayo yana mipaka, maana yake ni kwamba kiwango cha mwisho au cha juu unachoishi sasa. Chagua eneo lako lolote, hata kama ni utumishi wangu, kiwango ninachoishi ninachotumika sasa, that's where my limit is, that's where my boundary is, that's where my territory is. Lakini I pray to God, namwomba Mungu hata mimi utumishi wangu uvuke viwango. Manake utoke katika mipaka ambayo nimeizoelea. Kwa maneno mengine ni kutoka katika, wazungu wanasema business as usual, comfortable zone, ambayo tunasema ni biashara kama kawaida. Hii ndio mazoea, hii ndio hivi hivi. Kwani huyu atatoka? Yaani huyu ndio hivyo hivyo. Mnamwona huyu ingia na kutoka, yani hapa ndio mwisho wake. Nilivyokuwa naingia medical school, nilikasirishwa na jambo moja. Niliomba, yani tuliomba na rafiki yangu moja, maombi ambayo sio ya kawaida. Watu wakasema hivi, hapa sio mahali pa walokole, yani medical school. This is not a place for born again creatures in this world. Sasa wakaanza kutuhesabia. Kaka mmoja alitufuata kabisa kabisa. Mimi tulikuwa tunakaa chumba kimoja na rafiki yangu, wote tuko ndio tumeanza. Ruvu 72 anaijua. Yaani pale Muhimbili wewe nenda kwenye chumba kinaitwa Ruvu 72, siku hizi tumekuwa tumesanctify kwa ajili ya ibada. Sasa mimi naishi na rafiki yangu mpendwa. Tunaishi pale. Jamaa mmoja akatufuata, alikuwa tunaishi floor yote, tulikuwa juu sana kule. Ni chumba cha juu pembeni kabisa, Ruvu 72. Sasa jamaa mmoja tunaishi floor moja akatufuata. Asema, jamaa, nimekuja wadogo zangu. Nina habari za kujaribu tu kuwasaidia. Nimesikia mmeokoka. Nikamwambia ndio. Lakini ngoja niwaambie, this is not a place for lokole. Kwa sababu jambo la kwanza, mitihani huwa inaibiwa sana. Na kila Jumamosi kuna pepa. Kila Jumamosi kuna mitihani, angalau miwili. Na uzoefu uliotuonyesha, alikuwa mwaka wa tatu. Uzoefu uliotuonyesha walokole mwisho wao, mwisho walokole akifuruku sana mwaka wa pili. Yaani watu wameshaweka na mipaka. Walokole wanaishiaga mwaka wa pili. Kwa kawaida mwaka wa kwanza tu wananyanyuliwa. Mwaka wa kwanza wananyanyuliwa. Kwa hiyo mwaka wa pili, yani akijitahidi sana mwaka wa pili. Na hata juzi tu kuna kaka yenu, mke wangu anamfahamu, amekwenda siku hivi karibuni Cuba, unamkumbuka huyo kaka. Amesema ametoka kunyanyuliwa. Yaani alifurukufuruku angalau akafika mwaka wa pili. Alafu kuna jamaa moja ni mchungaji, alikuwa Muhindi, naye alishia mwaka wa pili. Sasa uzoefu umetuonyesha walokole huwa wanaishia mwaka wa pili. Sasa nawahurumia wadogo zangu. Think twice.
Kamsikiliza, wivu wa Bwana ukanila. Nikasema umesema, kama diwani alivyokuwa anauliza kwenye simu kama haamini kama ndio yeye au sio yeye. Nikasema umesema mwisho. Nikamwambia okay, Mungu sio wa mazoea. Nikamwambia asante kwa hekima yako ya kibinadamu, lakini this time around we are going to make the difference and change the history of Walokole katika hiki chuo. Tutabadilisha. Yaani kama kuna vijana watabadilisha mtazamo wa watu kwa habari ya walokole katika chuo hiki, ni mimi na huyu. Alafu tukajiita Yoshua na Caleb. Huyu hapa mke wangu anakumbuka. Tulikuwa tukishuhudia tunasema sisi ni Yoshua na Caleb mpaka kieleweke, tunavuka ng'ambo. Hatuishii jangwani. Na wakipiga selection pale kwamba watakaoingia Kanani ni mimi na wewe. Unajua yule rafiki yangu alipiga miaka mingapi? 8. Miaka 8. Wewe unamfahamu? Miaka 8. Mimi miaka 6. Ni kozi ya miaka 5. Lakini ashukuriwe Bwana, tulibadilisha historia. Tulivuka mipaka tuliyowekewa. Na huyo ndiye Mungu nayemhubiri katika mwaka 2022. Kwamba Mungu mipaka ambayo amekuwekea kwa habari ya masomo, kwa habari ya elimu, kwa habari ya kilimo, kwa habari ya biashara, kwa habari ya jambo lolote, mipaka ambayo umewekewa kwamba mwisho wako wewe ni hapa, ninaivunja katika jina la Yesu, ninaisambaratisha katika jina la Yesu, na nakutamkia kwamba mwaka huu ni mwaka wa kupanua mipaka. Sijui kama unanielewa. Kama unanielewa basi tutakwenda vizuri. Kwa hiyo huyu nachotaka kusema ni hiki kwamba kuna kiwango cha mwisho au cha juu ambacho unachoishi sasa hivi. Nimekwambia haijalishi kama Yabesi ile sura mstari wa 9 ilikuwa inazungumza hali yake ya zamani kwamba aliheshimika kuliko ndugu zake, lakini nachokijua kwenye mstari wa 10 aliongezewa heshima vyovyote anavyoamini. Lakini mstari wa 10 inasema aliomba na Mungu akamjalia. Oh, Mungu wangu akupe neema ya kuongeza mipaka. Mwaka 22 ukawe mwaka wa kupanua mipaka katika maeneo haya yafuatayo. Unafahamu Total Healing Ministry tunamwamini Mungu katika mwili, katika roho, katika nafsi. Mungu kutusaidia katika maeneo hayo. Sasa nikwambie hivi, Mungu akapanua mipaka ya baraka za kimwili. Namba 1. Mwaka 22 yale yote ambayo yamefikia mwisho, yamewekewa mipaka, maeneo yote ya kimwili ambayo yamewekewa mipaka, ukapata kuwa ni mwaka wa maisha bora zaidi. Nikisema kuongezwa mipaka, maneno mengine tunatumia ni kuongezeka. It's about increase. Kwani kuongezewa mipaka maana yake nini? Si ni kuongeze, it's about increase. Ni maongezeko. Kwa hiyo maisha yako ya na nakutajia biashara na uchumi wako ukaongezeke mwaka 22. Wewe ambaye ni mfanyabiashara, na kutamkia maongezeko na shauku yako ikapate kuwa ulipofikia sio mwisho. Unatakiwa wewe uongezewe mipaka ya biashara yako. Wale ambao uchumi unalegalega, uchumi wako unaonekana wewe ni wa vile vile, na hata watu wameshakujua hivyo, na kutamkia maongezeko ya uchumi, kwa maana kwamba uchumi wako wengine wameshakulebo, huyu ni wa siku zote, hata kuja kutoka wewe unaweza, hata hali yako wakikuona, hata wewe mwenyewe hujikubali, hata wewe umeshakubali kwamba mimi hapa ndio mwisho. Mwanangu, hakuna cha kufikiri kwamba hali ni ya kina mama Maboko tu. Mwaka huu, mwaka 22, sema Mungu anaweza kuniongezea mpaka na akanipa hali ya mimi. It's about mindset. Mungu akusaidie. Na ndio huyo Mungu anayekutangaza. Najua kuna wengine nikizungumza hivi wanaona ni ndoto, lakini hebu daka na uone kwamba Mungu atafanya nini kwa mwaka huu 22. Mashamba yako yakaongezeke kieneo na ubora. Nyie ambao ni wakulima, sikiliza. Sio tu ongezeko la eneo, Lakini ubora wa mazao katika maeneo yenu. Natamka kuongezeka kwa mipaka ya ubora, kuongezeka kwa upaka ya eneo. Mifugo, oh Mungu wangu, Bwana akapate kukuongeza. Na ndio maana huyu Bwana akasema naomba uniongezee eneo, kwa sababu labda nitakuwa na mifugo mingi sana. Mimi natamani kwamba niwe na eneo kubwa. Mungu, ninayoyawaza naona kwamba I'm so limited. Ninaona kama ninatingwa tingwa, ninaona kama ninazibwa zibwa, ninaona kama nimewekewa wekewa mipaka. Lakini Mungu wangu, nachokiomba ni ongezeko la ardhi yangu ili nifuge vizuri, nilime kwa kujinafasi. Na ndio maana nakutamkia hayo. Ukaongezeke kielimu. Oh Mungu wangu, nimekutoka kukwambia habari ya elimu. Sikiliza, wewe unataka degree ya pili ikawe ni fungu lako. Unataka degree ya tatu na Mungu akakupe neema ya kuingia katika hiyo degree. Yoyote ambaye umeamua wewe unataka kufa na elimu, unataka upambane kwa elimu zaidi ya ulichofika. Tumeshuhudiwa hapa. Huyu aliyehangaika na masters, sema tushuhudie hapa. Sikiliza, mwaka 2022 ulikuwa huja apply, unafikiri wewe hustahili au unafikiri ndio umefikia mwisho. Tafadhali nenda kachukue form, admission form, kaingie. Mungu aongeze mipaka yako ya elimu. Na wewe kazini, oh my God, my God, my God, vyeo na uongozi na kuongezewa mishahara na kuongezewa vyeo, tafadhali likapate kuwa ni fungu lako. Hebu nakusihi, hebu naomba nielewe. Inawezekana mwingine hata kwa mshahara unasema mimi hapa ndo nimefikia. Wanasema umefika nini ba? Umefikia kwenye ba. Huo ni mpaka. Hiyo ba mwaka huu ikavuke katika jina la Yesu. Ukaende kwenye next level, ukaende kwa hatua nyingine kubwa zaidi, na Bwana akakujalie kama ndio shauku ya moyo wako. Na hapa nazungumza na mwenye shauku, tutajifunza kwa habari ya Yabesi. Kilicho make the difference, kitu ambacho kilitengeneza utofauti ni yeye kuamua kwamba sasa enough is enough. La sivyo, hivi Mungu, tungekuwa na story ya Mungu akamsikia maombi yake kama hakuomba. Wapo ambao wengine hawakuomba, wametajwa tu majina. Nenda kasome majina hapo mengi kweli. Wengine ndio alitajwa hapo hapo, jina tu lilitajwa na hajawahi kurudiwa hata kwamba aliomba au alifanya nini, hatuna story yake. Lakini naye aliishi kwenye kabila wa Israeli. Asiye na mke au mume. Oh Mungu wangu. This is the year. Msio na wachumba, msio na waume na wake. Bwana akapindue meza. Umesikia? Bwana akapindue meza. Mungu wa Jacqueline akapindue meza. Bwana akakupindulie meza. Ukampate mume, ukampate mke. Na nyinyi ambao mna struggle kupata watoto, this is the year. Umeambiwa wewe ni tasa. Mwisho wako ndio hivyo, ndivyo ulivyo, hutazaa. Mwaka 2022 Mungu akakupe watoto. Ukapakate watoto wako. Jambo la pili, kupanua mipaka ya baraka katika nafsi. Tunazungumzia habari ya akili. Unaweza hivi ukasema hivi akili nazo zinakuwaje? Sikiliza, jambo la kwanza kabisa, Mungu akabadilishe akili yako ya kujiona mnyonge. Oh my God, najisikia kusisimka. Mungu akabadilishe. Unajua kinachowaharibu wengi ni mindset. Na Biblia inasema mioyo ya nia yenu mkatiwe nuru. Hebu nikumbushe mchungaji. Ni mstari gani? Ni Warumi. Warumi 12. Sio? Ni Waefeso, hebu nisomeni. Kwa habari ya nia kutiwa, kugeuzwa nia zenu. Nia zenu zikageuzwe. Mkageuzwe nia zenu. Nipeni hilo andiko. Ndio hiyo nasema. Okay, nipe 12:2 nisomee, na hiyo na Waefeso nisomee. 12:2 inasemaje?
Warumi 12:2. Wala msifuatishe namna dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu.
Yes. Nia kufanywa upya. Sikiliza, hata kwa habari ya kiroho nitazungumza. Nia ndio cha msingi. Akili yako, nia yako, moyo wako, attitude yako lazima ibadilike. Lazima ubadilishwe. Na nipe hiyo Waefeso. Waefeso inasemaje?
Waefeso 1:18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Asante, hiyo ni nia.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Sikiliza, jambo la kwanza kabisa kwa habari ya nia, kwa habari ya nafsi, ni maombi yangu. Wewe ambao unajiona dhaifu, uanze, aliye dhaifu aimbe na aseme ninazo nguvu. Tuna wimbo ambao tunasema aliye dhaifu ajione kwamba ninazo nguvu. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema, sasa nikaomba mara tatu, Mungu akaniambia neema yangu ya kutosha, lakini hata sasa nitajisifia kwa udhaifu wangu, kwa sababu ninapokuwa dhaifu ndio nina nguvu. Kuna watu wanatakiwa kubadilishwa nia, na ndicho maombi yangu cha kwanza kabisa, nia ya moyo wako ibadilishwe, kwa sababu hata unaponisikiliza wengine haamini kwa sababu ya mipaka. Yaani mipaka inaweza ikawa hata alikozaliwa, background yake. Unajua moja ya kitu ambacho tunakisema, wazazi, wewe nani alishawahi kununua gari kwenye familia yenu? Yaani ukishaambiwa hivyo, nia imeshakubali hivyo. Wanasema sisi mwisho huwa tununuaga gari. Sikiliza, wapo kina Maboko. Mzee Maboko amekufa hata gari hana. Mimi sasa hivi na magari matatu. Hata angekuwepo angekuwa anachagua tu pande gari gani. Na yaliyopita kwangu ni mengi. Lakini mzee Maboko baiskeli, hata pikipiki alikuwa hana. Ilikuwa inaitwa Gazelle, si Gazelle. Ndio hivyo. Sasa nimekulia hayo mazingira. Yaani ungeniuliza wakati ule kama nitakuja kuendesha gari. Yaani kwa kweli, hey. Sasa baba yangu, babu yangu, sasa yeye ndio alikuwa msomi darasa la 8 katika familia yao. Babu yake alikuwa na watoto 12. Katika watoto wote yeye ndio alikuwa amesoma mpaka darasa la 8. Angalau ilimsaidia. Sasa huyo ndio ambaye nije niseme mimi nitatoka kwa namna gani? Ndio maana nasema wengine hapa nasikiliza, sikiliza, it's not about what, yani sio kuhusu historia yako. Hili ni swala la wewe na Mungu wako. Wewe kwa Mungu, tazama yote yamepita. Unafikiri yakipita yanakuwa ni ya kale, ya kiroho tu. Sikiliza, hata ufahamu wako, ya kale yamepita, yote yamekuwa mapya. You are a brand new person. Wewe ni mtu mpya katika Kristo. Na huyo Mungu Yabesi alipotambua akasema, ndio mama yangu alinizaa katika maumivu, akaniita jina langu ni Yabesi, mimi ni mleta huzuni katika familia hii, lakini hapana, Mungu naomba nikulingane, nakuja mbele zako unibariki kweli kweli. Light kama ungeongeza mipaka, na Mungu akamjalia haja za moyo wake. I'm talking about God with you. Sio peke yako, sio akili zako. Mmenielewa? Kwa hiyo cha kwanza akili zibadilishwe. Lakini akili kubadilishwa, kiwango cha kufaulu hata katika masomo nao ni akili. Wewe ambaye unapitaga 0 0 si na 1 na 2 na 6 kama Dr. Maboko alivyowahi kupata, sikiliza na kutamkia sasa hivi ni 100 na A na B na mwisho. Kwanza ukifeli sana B. Hizo C sitaki. Mwanafunzi kama upo mwaka huu ni wa kubadilisha akili yako hata kufaulu kwako kuongezeke. Mipaka yako unaijua mwenyewe kwamba kiwango chako huwa ukipata sana ni B, ukipata sana ni C. Lakini nakutamkia kuongezeka kwa kufaulu kwako. Natamka pia habari ya amani na furaha katika maeneo ambapo amani na furaha imepungua. Na hata umejiona kwamba huna amani katika ndoa, huna amani katika familia, katika kazi yako, unajiona tu kwamba oh, mimi kwa kweli I'm so limited. Mimi naona kwamba ni wa huzuni huzuni tu hapa na masikitiko. Mimi ndio nimeumbiwa hivyo. Mimi naona siku zote nitakuwa ni wa huzuni kazini, ni wa huzuni katika ndoa yangu. Sikiliza, amani na furaha vikiongezeka, nayo ni mipaka imevukwa ya vile ulivyokuwa unaishi. Jambo la tatu, mipaka ya baraka za rohoni. Katika maisha yako, natarajia mwaka 2022 maongezeko katika hali yako ya kiroho, hali yako ya kumjua Mungu. Wengine mshajiona kwamba mimi ndio wa hivyo hivyo, mimi sijui kama nitakuja kufanya vizuri, mimi sijui kama nitakuja kushinda dhambi, mimi sijui kama nitakuja kuishi maisha matakatifu, mimi sijui hata kama maombi nitaweza. Wengine mmetamka kwamba hata maisha ya maombi siku 40 mlitishika.
Lakini mwaka wa 22 ukapata kuwa ni mwaka wa breakthrough, ni mwaka wa mpenyo katika maisha yako ya rohoni. Kwa habari ya utakatifu ukafanya vizuri, kwa habari ya maombi ukafanya vizuri, habari za kumjua Mungu ukafanya vizuri, habari ya kujifunza neno la Mungu ukafanya vizuri, habari za utoaji ukafanya vizuri, habari za kujali wengine ukafanya vizuri. Maisha yote ya rohoni yakavuke mipaka yako uliozoeleka. Tunaondoka katika mazoea uliokuwa nayo mwaka 21 na miaka ya nyuma, mwisho wake ni Disemba, ni jana ilikuwa ni mwisho. Tunapoingia 2022, sema ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na maombi yako yawe ni kwamba Mungu nitie nguvu, na Mungu atakujalia. It's not kwamba utafanya wewe mwenyewe. Bado naendelea kukumbusha, Yabesi aliomba, sio kwamba aliweza kwa nguvu zake. Maongezeko katika huduma na utumishi wako. Mungu wangu, Mungu akupe neema ya kutumika kwa viwango vya juu na ubora zaidi. Mungu akupe neema ya kutumika katika viwango vya juu na ubora zaidi katika maisha yako ya rohoni ya kumtumikia Mungu. Na ndio maana hata mimi mwenyewe binafsi nasema Mungu aniongeze katika viwango vyangu vya utumishi. Utumishi ndio zoelea mwaka 21 na hiyo miaka ya nyuma hapana. Enough is enough. Mungu nipeleke katika utukufu mwingine. Umenielewa? Jambo la mwisho, kupanua mipaka ya huduma yetu ya THM. Huduma yetu kama corporate, kama taasisi, sisi wenyewe huu mwaka na utamkia, wapendwa, na utamkia ni mwaka wa kupanua mipaka ya huduma. Ni mwaka wa kuongeza mipaka. Ni mwaka wa Mungu kutujalia kuongezeka kiidadi ambako hatujawahi kuongezeka. Habari ya kiroho chetu, jinsi ambavyo hatujawahi kuongezeka, tukawe na washirika wengi na walio bora. Inawezekana wewe usiwe ni maombi yako, lakini mimi kwangu, moja ya kitu Mungu aliponipa huu ujumbe, actually nitaka kuweka top on the list. Nikasema hapana, ngoja nianze na wewe na mambo ya kwako binafsi. Lakini sijui wewe kiu yako ni nini na shauku yako. Lakini Mungu mimi namuomba kila idara na kitengo ndani ya THM kikawe na ubora usiokuwa wa kawaida kwa mwaka 2022. Ile kawaida ambayo mmezoea kutumika tumeuzika mwaka 2021. Tunapoingia 22 nataka kuona wamama wanaochakarika kweli kweli. Natamani kuona vijana ambao wanatupeleka katika next level. Natamani kuona waimba praise and worship wakifanya huduma ambayo sio ya kawaida. Natamani kuona watoto wakifanya huduma ya watoto ikiongezeka kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Natamani kuona uinjilisti tukiufanya kwa viwango sio vya kawaida, kwa sababu mipaka inatakiwa kuongezwa. 2022 ni mwaka wa kuongeza mipaka, huduma kupanuka hata kijiografia. Na hapa nitamke, niweke wazi tu kabisa, kwa miaka miwili hatujajenga Itezi, na mwaka huu natamka, shetani, ibilisi uliyeweka mipaka, mwaka huu tunasimamisha jengo Itezi na huduma inaanza. Chukua maneno yangu, tukutane mwaka Disemba. Shetani atake asitake, mwaka huu tunaanza huduma Itezi. Vizuizi katika kupanuka. Naomba nimalizie hapo alafu nihitimishe. Vizuizi ambavyo vipo katika kupanuka, mipaka kupanuka. Kinachozuia kuelekea maisha bora zaidi ni mipaka, ni mpaka uliopo kwa sasa. Yaani kila ambacho kinakuzuia kwa sasa hivi ni mahali ulipo sasa hivi. Yaani mpaka ulionao sasa hivi ndio kizuizi. Mipaka hiyo kuna shida gani? La kwanza, mipaka mingine imeshajulikana hata kwa asili tu ni umefikia mwisho. Ni mwisho wa kupanuka. Yaani mwisho wa kupanuka, hapo ndio imefikia mwisho, hamna namna ya kupanuka. Ni kama vile hapo ulipofikia ndio mwisho. Limit, yani umefikia limit ya kutenda kwako, limit ya baraka zako, umefikia mwisho. Hiyo ni kizuizi. Ile kutambua tu kwamba hapa nimefikia mwisho ni kizuizi. Kizuizi cha pili, Kuridhika sio tu kwamba umefikia mwisho, wewe tu umeridhika. Yaani unaona kuna uwezekano wa kuongezeka, lakini nimeridhika na hapa nilipo. Bwana sawa, naweza nikafika huko, lakini mimi kwa kweli hapa pananitosha. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alinichekesha, ana kanisa la watu 2000. Alafu atamwambia I say, yani wewe sasa umefikia mahali pa kula starehe. Watu 2000. Ni rafiki yangu. Sasa watu wanamwambia umefikia mwisho, hapa ndio mahali pa kula starehe. Sasa kula bata mwanangu, umefika mahali sahihi. Lakini yeye sasa ananichekesha, anasema mimi ninaona watu 10,000. Hicho ndicho anachokiongelea. Yaani kwamba kuna kuridhika kwamba uwezekano wa kuongezeka upo, lakini wewe umeridhika. Kuna wengine wanajiona, la kwanza anajiona tu kwamba mpaka ndio mwisho. Yaani hapa ndio limit. Hakuna namna ya kuvuka hapa. Hilo ni tatizo la kwanza. Tatizo la pili, umefika unasema uwezekano wa kufika kule upo, lakini mimi nimetosheka. Oh, umetosheka. Hata Paulo anasema bado navipiga vita kwa sababu sijafika. Mpaka mwendo na kaza, ninaongeza spidi, ninaongeza sana ili nifike kule. Hiyo roho ya kuridhika, hapana, hapana. Najua hata mimi hapa, najua kuna wengine wakifika hapa wanasema tayari umeshatoka. Yaani mimi na washirika 150. Mbona tayari? Mwanangu hapo umeshatoka. Wale tulikuwa tunaomba yale maombi ya extra. Niliwaambia natamani tujenge kanisa la watu wangapi? Niwaambia watu wangapi? 3,000. Baada ya miaka mingapi? Baada ya miaka 5 niwe na watu wangapi? Nakwambia hayo ndio nayawaza, na ndio nitakayaomba, na ndio nitakayoyaota, ndio nitakayoyanena, ndio nitakayoyakiri. Kama wewe bwana, wewe kama unataka kuomba na mimi, omba na mimi. Lakini mwenzio nimeshakubaliana na Yabesi kwamba uwezekano wa kupanuliwa kupo, mipaka kupanuliwa. Habari ya kusema kwamba hapa ndio nimefika, nafikiri hakuna uwezekano, no. Habari ya kusema nimeridhika hapa ndio mwisho, hapana, hapana, hapana. No, God forgive me. God, nahitaji Mungu. Light kama ungeongeza mipaka yangu. Jambo la tatu, kudumaa. Kupo kudumaa kabisa. Kama ni mazao, umedumaa. Kitu kilikuwa kinaendelea kukua, kikadumaa. Kitu kilikuwa kinaendelea kwa sababu zozote zile. Ni kama vile huwezi kuongezeka zaidi, yani umedumaa. Huduma imedumaa, maisha ya rohoni yamedumaa. Wewe ndio hapo umefikia, ndio mwisho maisha yako. Natabiri kwa habari ya udumavu wa kiroho, udumavu wa kihuduma, udumavu wa baraka zozote. Mwaka 2021 tunazika, 22 tunaingia no udumavu. Hakuna udumavu katika eneo lolote lile. Jambo la nne, mazingira. Ni kama vile mazingira yaliyopo hayaruhusu kuongezeka. Yaani mazingira yanayokuzunguka yanaonekana kama vile hairuhusu wewe kuongezeka. Hiyo nayo ni moja ya vizuizi vya wewe kupanuka, lakini mwaka huu Mungu akayeyushe mazingira yote hatarishi ya wewe kuongezeka. Maisha yote yanayonyemelea wewe kutoongezeka, tafadhali. Na hayo ndio maombi ambayo nayaomba kwamba Mungu akayeyushe mazingira hayo na akupe hali ya kuongezeka. Jambo la tano, kurudi nyuma. Umefika hapa, hatua zimefika hapa, baadaye ukaanza kufanya hivi. Huo nao ni mpaka kwamba you cannot go beyond. Ni kama vile hali yako bora ya awali imerudi nyuma. Sikiliza, sio kudumaa. Kudumaa ni kama imefika hapa ndio imefikia mwisho wa kukua. Lakini hii inazungumza ni hali ya kurudi nyuma. Ni kama vile umeanza kule kabisa ulikoanziaga. Nilifika hapa halafu nikashuka mpaka chini. Haijalishi. Haijalishi kwamba umerudi nyuma au imetoweka kabisa. Hiyo hali iliyotoweka, Ninatabiri kufufuliwa tena na mifupa ianze kunena tena. Mifupa ijilete kwa mifupa yenyewe. Hali ya kufa kwako katika jambo lolote, ninatamka uhai tena katika mazingira yote, katika jambo lote lililokufa katika maisha yako. Ulishawahi kufanya kwa ubora, lakini sasa halipo kabisa. Hata ubora wenyewe, hata kiduchu haupo. Jambo lolote ambalo limetoweka au limepungua katika maisha yako, natamka maongezeko ya mipaka katika mwaka wa 2022. Nimalizie kwa kusema hivi, habari njema ni hizi. Mungu anaweza, sio tu kwamba anaweza, na yuko tayari kupanua baraka au mipaka ya maisha uliofikia kwa sasa. Yaani hapo ulipofikia, kupanua mipaka, Mungu anaweza, na sio kwamba tu anaweza, yuko tayari kupanua. Sasa kinachotakiwa ni nini? Turudi kwa Yabesi. Kinachotakiwa ni wewe kuchoshwa. Condition ya kwanza ni kuchoshwa. Yaani kuchoshwa ni hiyo hali. Haijalishi vizuizi hivi vipo, nimevitaja hivyo vizuizi vitano. Haijalishi ni kizuizi gani. Cha msingi ni wewe kuchoshwa na hatua uliopo sasa na kuamua kuomba. Kama kuna kazi ya kufanya mwaka huu, omba. Yabesi alifanya nini? Hivi Yabesi angekuwa ameridhika tu angeomba? Aliomba kwa sababu alichoshwa na ile hali. Na mimi nakwambia hivi, mwaka huu ni mwaka wa kuchoshwa na hali uliofikia na mipaka ilipofika. Na wewe sema tu, Mungu, naomba, naomba light ungeniongeza mipaka. Kazi yako kubwa ni kumwomba Mungu katika mwaka 2022. Atakujalia haja za moyo wako kama alivyomjalia Yabesi. Na mimi mwenyewe kama mchungaji wako, ni maombi yangu kwa mwaka 2022 ukawe mwaka wa kupanua mipaka katika kila eneo la maisha yako unalohitaji kuongezeka. Maombi yangu kama mchungaji wako na kiu na shauku yangu, na nitakuwa mwaminifu kumwomba Mungu kwa neno hili ambalo amelitamka katika madhabahu katika siku ya leo, kwamba Mungu akakuongeze katika mahali popote palipopungua, Mungu akakuongeze. Nitalia mbele za Mungu kwa sababu Bwana kaniambia kwamba yuko tayari kuongeza na ana uwezo na yuko tayari, lakini anachokitaka ni kusikia tukitamka kwamba na sisi tumechoshwa, tunataka hatua nyingine. Anachohitaji wewe ni kutamka. Tamkia hali yoyote iliyo katika hali ya kudumaa, hali ya kufa, hali ya kurudi nyuma, hali ya vyovyote vile ya kutoongezeka, itamkie. Mwaka huu matamshi yako yataleta tofauti katika chochote unachohitaji kuongezwa. Naomba tusimame. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nikujue sana ili niwe nayo.